Kwa niaba ya wakazi wa Rabai tunasema asante sana, kwa sababu katika serikali yako umetupatia mawaziri, umetupatia machifu ofisa. Sisi kama wakazi wa Rabai, mimi kama mbunge wa Rabai nataka kukuhakikishia tutafanya kazi pamoja na serikali yako ili kuweza kuhakikisha kwamba wakazi wa Rabai na wakazi wa Kilifi tunapata maendeleo. Na mimi niulize viongozi wenzangu wa Kilifi, wakati wa siasa umeisha. Huu ni wakati wa sisi viongozi kuweza kushikamana na kuangalia shida za mkazi wa Kilifi na shida za mkazi wa Rabai, vile tutaweza kuzitatua. Ndio maana sisi kama wabunge wa Pwani, sisi wabunge wa Pwani tumeshikamana, tumeweka tofauti zetu kando pale bungeni. Swala lolote la Pwani, swala lolote la Kilifi, tunaweka tofauti zetu kando ya mambo ya chama na tunaungana, tunasukuma ajenda ya Kilifi. Ndio maana ninauliza viongozi wenzangu, kipindi hichi wananchi hawa wanatuangalia sisi viongozi, maana Kilifi hii kuna shida ya maji. Ni kweli si kweli? Kilifi hii njaa imeingia, wananchi hakuna chakula. Ni kweli si kweli? Na hilo ndio swala la muhimu. Mambo ya vyama yamepita na wakati. Serikali imeundwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya si mwingine ni William Samoei Ruto. Kwa hiyo sisi tunasema tukiwa Kenya Kwanza, tukiwa ndani ya serikali, wananchi tunataka kuhakikishia hakuna jambo hata moja ambalo rais aliweza kuliahidi. Kila kitu kitafanywa na wakati wake. Kwa hayo mengi au machache, leo ni siku ya wewe gavana, tunataka tukupatie muda wa kutosha, maana ni siku ya sherehe yako, na sisi tunakuunga mkono na tunaombea Kilifi, tunaombea Kenya na Kilifi yetu isonge mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana Kenda. Nataka nimwite mbunge wetu huyu wa Kenya Kwanza, Tungule, anaitwa Tungule Kenneth Charo Kazungu, almaarufu Tungule wa kutoka kule Ganze. Karibu sana. Ganze mpo? Ganze mpo? Mbunge wenu huyu.
Kilifi hoye! Kilifi County hoye! Ganze hoye! Basi Mheshimiwa Gavana wa kaunti yetu Gideon Maitha Mung'aro, Mheshimiwa Raila Odinga, kiongozi wa upinzani nchini Kenya hapa, Mheshimiwa Aisha Jumwa, waziri wetu wa nguvu wa mambo ya jinsia na utumishi wa umma, wabunge wenzangu, kanisa na viongozi tofauti tofauti mlio hapa, Bwana asifiwe. Alikwe Jesu. Mimi kwa majina naitwa Kenneth Charo Kazungu Tungule. Mimi ndiye mbunge wa Ganze. Mimi ndio kiboko ya ODM kule Ganze. Nataka nichukue fursa hii kwanza nimpongeze Mheshimiwa Gavana kwanza kwa kupata ushindi wa kuwa gavana wa jimbo hili letu la Kilifi. Na pili pia nimpongeze kwa sababu ya kuona ni vyema aweze kuita familia, aweze kuita wakazi wa Kilifi ili aweze kuwaregeshea shukrani kwa yale mengi ambayo Mungu amemtendea mazuri. Si viongozi wengi ambao wanaweza kufanya kitu kama hii, lakini kwa sababu Mung'aro ni gavana ambaye ana utu na anapenda watu wake, ameona ni vyema tuje tusherehekee pamoja. Nimesikia viongozi wengi sana hapa wakiongea kuhusu mambo ya siasa. Nataka niwaambie ndugu zangu ya kuwa mambo ya siasa saa hii yamepitwa na wakati, na Kilifi County haitakula siasa kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Saa hii ni wakati viongozi waje pamoja waweze kushirikiana ili wasukume gurudumu la maendeleo mbele. Mimi nilichaguliwa kupitia kwa chama cha PAA na tuko katika mrengo wa Kenya Kwanza, na sisi tuko ndani ya serikali saa hii.
Tunajua serikali hapa Kilifi ni ya chama cha ODM kwa sababu gavana ni wa ODM. Lakini sisi tumesema tunataka tumpatie nafasi Mung'aro afanye kazi katika Kilifi County. Tunataka tumpatie nafasi yake aweze kuimplement ile manifesto ambayo aliahidi wananchi. Ninajua kuna watu wengi ambao wanasumbuana na gavana, mara wameenda kotini, mara gavana ameambiwa asifanye hivi wala asifanye hivi na koti. Nataka niwaambie ndugu yangu kuwa, ndugu zangu, tukiendelea na hii mambo ya kupelekana kotini kila wakati, watakaoumia ni wananchi wa Kilifi wala si Mung'aro. Maana kila mwisho wa mwezi Mung'aro anapata mshahara wake, kila mwisho wa mwezi MCAs wanapata mshahara wao, lakini wananchi ndio wanakosa huduma kule mashinani. Kwa hivyo mimi nataka niombe wale ambao wanasumbuana na mambo ya kotini na Mung'aro, tafadhali achaneni nayo mambo, wacheni Mung'aro afanye kazi kwa hii miaka 5. Siasa inakuja si kitambo, 2027 haiko mbali. Itafika wakati huo na watu watapiga siasa, lakini sasa hii ni wakati wa maendeleo. Na hii si hapa Kilifi County peke yake, hata kule katika ngazi ya kitaifa. Naomba pia tuwache Mheshimiwa Rais William Ruto afanyie kazi wa Kenya, kwa sababu yeye ndiye rais wa saa hii, na kama nilivyosema kuwa sisi hatutakula siasa. We cannot be in a continuous campaign mode kutoka saa hii mpaka 2027. Kwa hivyo wale ambao wanapanga maandamano ya kupinga mambo ya Rais William Ruto, nawaambia tulieni tafadhali, maana Kenya matatizo mengi hii. Kenya ina matatizo mengi, njaa iko hali ya juu, uchumi uko hali mbaya. Sasa hivi tuambiwe tufanye maandamano kweli? Nafikiri si wakati sasa hivi, tungoje wakati wa ufike tufanye hayo mambo ya siasa. Lakini sasa hii Mheshimiwa Rais William Ruto ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kuanzia sasa mpaka 2027. Wacha tumuunge mkono sera zake, manifesto yake, ili aweze kubadilisha hii nchi yetu iwe hali njema. Kwa hayo mengi au machache, nasema asanteni sana, Mungu awabariki na tuweze kusukuma gurudumu letu la maendeleo mbele tukiwa na gavana wetu Mung'aro. Asanteni sana.
Asante sana. Na kabla sijamuita, nataka nitambue gavana wa Taita Taveta. Unajua kila mtu hapa anaongea lakini hatujatambua. Gavana wa Taita Taveta, hebu asimame tumtambue Andrew Mwadime. Huyu ni gavana